Nikitazama uumbaji wako Bwana, nayaona matendo makuu.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, juma hili tunaangazia kambi la huduma wezeshi ya Kiadventista kwa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania lililofanyika katika shule ya Waadventista wa Sabato Kitungwa, na hapo zaidi ya watu wenye mahitaji maalum 500 wamehudhuria kambi hilo kwa juma zima.
Nikitazama uumbaji wako Bwana, nayaona matendo makuu. Nikitazama uumbaji wako Bwana, nayaona matendo makuu. Mabonde, milima, bahari ni wewe. Hakika Bwana wastahili.
Napenda kutumia muda huu kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya heshima na upendeleo mkubwa ambao tumeupata katika mkutano huu wa kuwa na kiongozi wa serikali, mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Badru Abdunuru Rugarulila, ambaye ametajwa kwa jukumu la mkurugenzi wa maendeleo ya jinsia. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yake kwa kukubali wito wetu kuja kutufungulia mkutano huu muhimu. Nami sasa kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Kanisa la Sabato Jimbo Kuu la Kusini, Pastor Daktari Godwin Lekundayo, nipende kutumia muda huu kwanza kumshukuru mgeni rasmi kwa kuwa na sisi, lakini pia kushukuru serikali kupitia kwake kwa kuona umuhimu kuja kuwa na sisi. Kama kanisa tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na serikali ili mambo yote yaende vizuri sawa sawa na taratibu za serikali na kanisa pia kwa uzuri. Na hivi kwa kuwepo kwake hapa tunahesabu kama baraka na upendeleo ili kusudi kutusaidia kupata maelekezo muhimu jinsi gani huduma hizi tuzifanye kwa taratibu za serikali zilizopo.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, Mchungaji Festo Mng'ong'o, katibu mkuu wa Field ya Kati mwa Tanzania, amesema ni utaratibu wa kanisa kuwa na kambi la namna hii kila mwaka linalohusisha watu kutoka maeneo tofauti bila kujali dini zao.
Kambi ambalo umekuja kulifungua leo ni kambi la mafunzo maalum la siku 7, yani wiki moja, kwa ajili ya mafunzo ya mambo ya kiroho, ujasiriamali, afya na familia. Wakufunzi walioandaliwa vyema ili kufikia lengo hilo wapo tayari kambini kwa ajili ya kazi hiyo. Ndugu mgeni rasmi, wajumbe wa kambi hili wapatao 400 ambao wameshawasili na wengine wanatarajiwa kuendelea kuwasili, wako safarini kuja kuungana na wenzao. Ni wajumbe kutoka katika imani za makanisa mbalimbali na dini mbalimbali katika nchi ya Tanzania.
Aidha, Mchungaji Mng'ong'o ameiomba serikali kutoa misaada ya vifaa mbalimbali ikiwa ni pamoja na fimbo za kutembelea, magongo, kiti mwendo na vitu vingine mbalimbali ili kuwa msaada katika maisha yao ya kila siku.
Ndugu mgeni rasmi, tuko na watu wenye mahitaji maalum ambao hatujafanikiwa kuyafikia mahitaji yao, kama vile fimbo za kutembelea kwa wale ambao hawawezi kuona vizuri, magongo kwa ajili ya kutembelea kwenye matatizo na viungo, baiskeli mwendo au kiti mwendo. Hivyo tunaomba serikali inapokuwa na vifaa hivi itusaidie ili kuwafikia watu wanaovihitaji kwa ajili ya matumizi yao.
Ndugu mgeni rasmi, Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania linakukaribisha kwa furaha katika tukio la ufunguzi wa kambi hili. Karibu sana na Mungu akubariki.
Akifungua kambi hilo, mkurugenzi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Mahitaji Maalum, Ndugu Badru Abdunuru Rwegarulila amelipongeza kanisa kwa mwitikio huu wa kugusa makundi haya wenye mahitaji maalum.
Ndugu viongozi na ndugu washiriki wote kwa ujumla, nichukue fursa hii kutanguliza shukrani nyingine tena kwa sisi kama wizara kupewa nafasi ya kuja kuungana nanyi hapa. Natambua kwamba kanisa lina majukumu mengi, lakini miongoni mwa hayo majukumu ni pamoja na hili ambalo tumekutana hapa kwa ajili ya kuhabarishana, kuelimishana na kujengeana uwezo katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, lakini naamini vile vile na hata kiroho kwa maana ya kujengana. Kwa hili ambalo limefanywa na kanisa, nichukue fursa hii kuwapongeza. Hongereni sana kwa kuandaa makambi kama haya, na nimeambiwa ni kambi ambayo huwa inafanyika kila mwaka. Kwa ninaamini kwa siku hizi 7 kama nilivyojulishwa kwamba ni kongamano au kambi la siku 7, ninaamini ni siku nyingi na litakuwa limejitosheleza kwa maana ya kuwa na elimu ambayo tukitoka hapa tutakuwa ni watu wengine zaidi ya tulivyo au tulivyokuja. Kwa hiyo kanisa, viongozi wa kanisa, hongereni sana kwa dhati kabisa, kwa sababu mngeweza kufanya kambi kama hili kwa masuala tu ya kiroho bila kuhusisha masuala mengine.
Aidha, ndugu Rwegarulila amesema serikali inatoa mikopo ya bila riba kusaidia makundi haya kujikwamua kiuchumi.
Sasa kama wizara tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali kwa ajili ya watu wenye ulemavu, watu ambao ni wajane, watoto, wazee na hali kadhalika. Kwa hiyo tunaposema makundi maalum tunagusa makundi mbalimbali. Na katika hili tunaelewa kwamba kila kundi lina changamoto zake na kila kundi tunalishughulikia kulingana na changamoto zake. Kwa hiyo niwaombe msibaki nyuma. Tumieni fursa zinazotolewa na serikali katika kuhakikisha kwamba nanyi mnajikwamua na tunasonga mbele kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili nieleze tu, moja ya jitihada ya serikali ni kutoa mikopo. Nendeni mkaunde vikundi, mkishaunda vikundi ombeni kama makundi mengine yanavyoomba muweze kupata hizo fursa za mikopo. Ni mikopo ambayo haina riba. Nikisema haina riba mnaelewa, si ndio? Yeah, ukienda benki utakopeshwa kwa riba, lakini mikopo hiyo inayotolewa na serikali inatolewa bila riba ya aina yoyote. Ni sisi kuchangamkia hiyo fursa. Na hapa ni ahadi tu, kwa sababu tuna mashirikiano mazuri na kanisa, mahala ambapo mtatatizwa na kuwa na mkwamo wowote, tuwasiliane sisi kama wizara, kwa sababu wataalamu wanaoratibu masuala ya mikopo katika ngazi za halmashauri, kata na vijiji ni wataalamu ambao wako chini ya wizara hii. Mahali ambapo tuna utatizo wote, tuwasiliane, tuone namna ya kuweza kuwafikia makundi haya, na hiyo changamoto itakayokuwepo tuweze kuitatua kwa pamoja.
Mchungaji Philbert Mwanga ni mkurugenzi wa idara ya huduma wezeshi ya Kiadventista kwa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Amemshukuru kiongozi kwa kufika hapo na kukabidhi zawadi ya vitabu kama sehemu ya uinjilisti.
Kama ulivyotambua kwamba mkutano huu hauna ubaguzi wa kidini, ni kweli.
Tumekuwa tunaalika kwaya za madhehebu mbalimbali wanakuja kutuimbia hapa, kwa sababu ni mkutano uliojumuisha madhehebu yote. Ulemavu hauna dini, hauchagui dhehebu, hauchagui dini ulionayo. Unapokuja unakumba mtu awaye yote. Na kwa sababu hauna dini, ndio maana kama kanisa tunahudumia jamii yote bila kujali dini yake, kabila lake, taifa lake, jinsia yake. Wote tunahudumia kwa umoja na kwa upendo kabisa. Na baada ya kusema hayo, tutakuwa na picha maalum, lakini kabla ya picha maalum nitamwomba katibu mkuu ampatie zawadi maalum.
Nikitazama uumbaji wako Bwana.
Jamani, mnasemaje kwa niaba ya kanisa? Mpungeni mkono. Mnamuombea visome vitabu hivi vizuri kwa ajili ya ujenzi wa maisha yake ya kiroho na kwa ajili ya familia yake na kwa afya yake pia. Bwana kubariki sana.
Kambi hili kwa wakati huu limekuwa na utofauti mkubwa, kwani wanakambi walipata nafasi ya kujifunza masomo ya ujasiriamali na masomo ya kiroho.
Wakati wanaendelea, naomba sasa twende kwa undani. Batiki ya kufinyanga yenyewe, batiki ya kufinyanga, unachukua nguo unailoweka kwenye maji, halafu baada ya kuiloweka kwenye maji unaikamua, unaweka mezani hapo, unaanza kuifinyanga finyanga, halafu wakati huo batiki hii inafanana na ya kufunga. Namna ya kutengeneza hii, tunahitaji kemikali. Kemikali tunazohitaji, kwanza niende pamoja na ile ya kufunga, sawa? Ile ya kufunga. Ya kufunga unahitaji kuwa na namna ya kukunja mikunjo, ujue mikunjo. Baada ya kujua mikunjo, ukishamaliza kukunja, kuna mikunjo aina nyingi. Kuna sambusa, kuna mbavu za mbwa, kuna zigzaga, kuna square, kuna kata au mjikati. Hayo yote ni maua anayoyaongea.
Wastahili Yesu nifanye ibada. Yes. Yesu nifanye Yesu ibada yako nikuabudu
Jehova nifanye.
Akiwakilisha wakurugenzi waliohudhuria katika kambi hilo, Mchungaji Ndigani Ngondo kutoka field ya Ziwa Tanganyika amesema amepata maarifa mengi ya kwenda kuboresha idara hiyo jimboni kwake.
Hamasa niliyoipata kutoka katika kambi hili imenifanya niwe na moyo kabisa wa kufika kule jimboni kupanga mwaka ujao kuwa na kambi letu lenye watu wenye mahitaji maalum la jimbo, ambalo kwa sababu nimeona jinsi ambavyo lina mafanikio, jinsi ambavyo watu wanabarikiwa, jinsi ambavyo watu wenye mahitaji maalum wanafurahia, wanampokea Yesu, na kwa sababu limehusisha watu wenye mahitaji maalum wasiokuwa Waadventista wa Sabato na Waadventista. Na kambi hili nilipoona watu wakijitoa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, nimepata hamasa kubwa kabisa kwamba nitakapofika jimboni kuandaa na sisi mkutano kama huu wa jimbo ili tuwaalike watu wenye mahitaji maalum, maana nimeona uwezekano mkubwa kabisa upo ili tuwajulishe habari njema za Yesu Kristo, lakini jinsi Mungu anavyowapenda, wanavyohitaji kujisikia na kumtumaini Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ajili ya wale walioandaa kutoka katika jimbo letu la Union yetu ya Kusini mwa Tanzania. Mkutano umenipa hamasa kubwa sana na umenipa mvuvio mkubwa kabisa wa kwenda kuandaa na kutenda hivyo.
Wakurugenzi hawa hufanya kazi bega kwa bega na waratibu kutoka kanda tofauti. Na hapa tunasikia miongoni mwa waratibu akieleza namna wanavyowaweka pamoja watu hawa.
Tumeshukuru Mungu tumebatiza watu kutoka CTF watu kama 12. Hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Lakini waratibu tumeendelea kujipa nafasi kwamba tunatakiwa kuendelea kujishusha Huko mitaani tunakofanya kazi, hawa watu kuwapata sio kazi ndogo. Yaani wakati mwingine tuna nguo zetu tunazovaa rasmi tunapoingia kazini. Unapofika kwa hawa watu unakaa sehemu aliopo, unaanza kufanya urafiki naye. Si kazi rahisi. Wakati mwingine anakudharau na kuona kwa nini umeacha shughuli zako na umekuja kukaa naye. Lakini anaendelea hivyo, na wakati mwingine tunapika chakula, tunaenda kula nao pale zile sehemu anazoshinda. Basi unaendelea kutengeneza urafiki hivyo mpaka unakuja kuwapata. Unakuta anakuuliza wewe unasali wapi? Unakuta anavutiwa kwamba na mimi naomba sabato inayofuata nije nifike huko mnakoabudu.
Kila mtu anastahili kupata furaha bila kujali hali yake. Na hapa mratibu wa kanda ya Morogoro anaongeza tabasamu kwa wale waliofanikiwa kuja na wenza wao.
Kwenda kumlisha bibie pale jamani. Tazama sasa keki inapoenda kulishwa vizuri jamani, kwa furaha, kwa upendo jamani, angalia taratibu, taratibu, taratibu. Jamani, mnasemaje? Amina. Wana. Si umeona sasa? Ulionga urukundo rwinshi cyane ngaha. Umeona? Kwa kweli yani hapo ubarikiwe sana. Tunakuja tena kwa upande wa pili kule wale watu wa miaka ya 70. Bibi pale akichukua kakeki pale akishikilia. Bibi shikilia kwanza umlishe baba leo hapo. Muongozeni vizuri hapo. Ale babu. Babu, haya, kula, kula jamani hiyo. Jamani mnasemaje? Tazama babu anatabasamu, anafurahi kweli kweli, nafikiri mchezo. Ona tena babu naye anamlisha pale bibi jamani kakeki jamani. Wana enjoy hadi raha. Angalia. Mpatie mkononi vizuri asije kanika kijiti hapo. Toa kijiti hicho. Mlishe jamani, mlishe bibie kwa miaka hiyo. Mlishe, mlishe, mlishe. Jamani, mnasemaje?
Na sasa kambi hili linahitimishwa kwa ushindi wa roho 29 zilizompokea Yesu kwa njia ya ubatizo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Happy kwa kuwa umemkiri Yesu Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yako, nami kwa furaha kubatiza kwa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Shusha shusha mama.
Tunamshukuru Mungu sana na mioyo yetu imejaa furaha kwa ajili ya ubatizo wa leo watu 24. Ni wanafunzi wa Yesu mara mbili, maana walikuwa 12, hawa wako 24 na ni miongoni mwa watu wanaozidi ama zaidi ya 400 waliohudhuria mkutano huu wa pekee, makambi ya pekee ya watu wenye mahitaji maalum. Hatuna la zaidi kusema isipokuwa tunakiri tu ya kuwa ni uwezo wa Mungu peke yake ndio unaoweza ukawagusa watu wote, hata hawa ambao wengine hata hawezi kuongea, wanatafsiriwa tu kwa njia ya alama, lakini bado wakatoa mioyo yao kwa Yesu Kristo. Na wengine wana changamoto zingine katika ulemavu wao, lakini bado wamempa Yesu maisha yao. Ikiwa kuna watu watakaofurahi wakifika mbinguni, ni hawa ambao wengine hawana miguu, ni walemavu wa miguu, wa baadaye wakijikuta wamepewa uwezo wa kutembea na kurukaruka. Ni hao ambao wengine hawaoni watakapopewa uwezo wa kuona, ambao hawana uwezo wa kusikia watakapopewa uwezo wa kusikia. Kwa hiyo yatosha kusema Mungu asifiwe, na wale wanaoendelea kuwahudumia watu wa aina hii Nina hakika thawabu yao itakuwa kubwa sana mbinguni. Tuendelee kuwahudumia tukijua ya kwamba hivyo ndivyo Yesu anavyofurahi tunapowahudumia. Niliwakumbusha jana napomalizia kuwaambia Yesu alipomkuta yule mtu kipofu akaulizwa na wanafunzi wake, ni nani aliyetenda dhambi? Yesu akasema hakuna aliyetenda dhambi, sio yeye wala wazazi wake, ila ili nguvu za Mungu zidhihirishwe. Kwa hakika tunaendelea kuona nguvu za Mungu zikidhihirishwa katika mkutano huu. Mungu atubariki, wahudumie kadri unavyoweza, kadri inavyowezekana watu hao wenye mahitaji maalum.
Jina langu naitwa Rozi Zakaria, nimebatizwa ubatizo wa maji mengi, namshukuru Mungu.
Nini ambacho kimekugusa zaidi katika mkutano huu?
Kimenigusa zaidi kuhusu kuzaliwa mara ya pili.
Na unawaambiaje sasa wenzako ambao bado hawajampokea Yesu?
Na washauri wampokee Yesu na wabatize ubatizo wa maji mengi.
Na unazungumziaje kambi hili ambalo umelipata kwa wiki hii kwa watu maalum kama nyie?
Kambi la wiki hii ni zuri, lina mibaraka kwa sababu tumejifunza mambo ya ujasiriamali, neno la Mungu.
Ameamua kujiunga na kanisa la Wasabato kwa sababu aliendelea kusali kila Jumamosi, ameendelea kujifunza na anamshukuru Mungu. Imefika siku ambayo yeye ameamua kubatizwa kwa sababu alikuwa bado hajabatizwa. Sasa huyu imefika Sabato ambayo ni hii siku ya leo, kwa sababu alikuwa anaomba kila siku na leo amekumbuka, amejifunza, amejifunza, amemaliza. Lakini leo ameamua kuamua, amejitoa kwa Yesu.
Watoto pia hawakuachwa nyuma. Pamoja na changamoto za vifaa vya kufundishia, walimu wa watoto walihakikisha wanaongeza tabasamu katika nyuso zao kwa kuwapa mafundisho mbalimbali pamoja na nyimbo. Mtazamaji, kambi hili la huduma wezeshi kwa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania kwa mwaka 2023 linahitimishwa hivi. Wito umetolewa kuendelea kuwaombea, kuwatia moyo, kuwasaidia na kujifunza zaidi lugha hizi za alama ili kuwa msaada kwa watu wenye mahitaji maalum.
Hivi karibuni tutamlaki Yesu akiitimiza ahadi yake, akituchukua kwenda mbinguni, tulioshinda dhambi za dunia hii. Hivi karibuni tutamlaki Yesu akiitimiza